Oye. Kwa kweli nawashukuru sana. Nimefurahi sana. Nimefurahi sana kuwaoneni ndugu zangu. Yaani nawatazama hivi naona ndugu zangu wote ninawajua. Lakini nataka mjue tu kwamba wote nawapenda wote, sawa sawa? Nimemleta mmoja tu kuwa mwakilishi. Nimewaambia wenzenu pale Lisaboni kwamba kwa kweli kama kuna watu nawashukuru sana ni wananchi na wana CCM wa Songea mjini. Kwa sababu kama kiongozi wa kiserikali, wananchi wa Tanzania walipata nafasi ya kunifahamu nikiwa naibu waziri na nikiwa waziri. Huwezi kuwa naibu waziri na huwezi kuwa waziri bila kuwa mbunge. Huwezi kuwa naibu waziri wala waziri bila kuwa mbunge. Na walionipa ubunge ni nani? Walionipa ubunge ni nani? Kwa hiyo nataka Wanasongea mjue nawapenda na nawaheshimu sana. CCM oye! Yaani hii isitoke kichwani mwenu siku zote kwamba nawapenda na nawaheshimu sana. Nawashukuru sana kwa hapo ambapo mmeweza kunifikisha. Lakini kwa namna ya pekee pia namshukuru sana mwenyekiti wa chama chetu na rais wetu Samia Suluhu Hassan, kwamba katika Watanzania wote zaidi ya milioni 65 akaona anayeweza kumsaidia yuko Songea mjini. Anayeweza kumsaidia yuko mkoa wa Ruvuma. Anayeweza kumsaidia anatoka mikoa ya kusini, au sio? Sio kwamba wamekuwa maeneo mengine hawana uwezo, na wako wengine wana uwezo mkubwa kuliko mimi, lakini rais ameamua kutupa heshima. Rais ameamua kutupa, ndio maana sisi lazima tuienzi heshima aliyotupa rais kwa nguvu zetu zote. Na moja ya njia ya kuenzi heshima aliyotupa rais ni kuhakikisha kura za mkoa wa Ruvuma zinaongoza kitaifa. CCM oye! Kura za mkoa wa Ruvuma zikiongoza kitaifa, kura za mkoa wa Ruvuma zikiongoza kitaifa, basi nchi nzima itajua kwamba watu wa Songea ukiwafanyia jambo zuri, watu wa Ruvuma ukiwafanyia jambo zuri, watu wa Kusini ukiwafanyia jambo zuri, wanajibu shukurani kwa shukurani. Shukurani? Shukurani kwa shukurani. Kwa hiyo kwa niaba yenu namshukuru Rais. Sehemu zote ambazo nimepita watu wanaimba nyimbo za kuomba tumshukuru nani? Rais wetu. Sasa niongelee frame zetu za Majimaji. Mwenyekiti wa mkoa na kamati yako ya siasa ya mkoa, mwenyekiti wa wilaya na kamati ya siasa ya wilaya, nawashukuru sana kwa kazi kubwa mliofanya hapa. Kwanza kwa kuwa na frame zenye heshima kwenye eneo hili, mnajenga heshima ya chama chetu. Hiki ni chama kikubwa, kitakuwa na viframe vimechoka choka. Lakini la pili, mmeimarisha upatikanaji wa ajira. Lakini la tatu, hata wakati mnajenga, kazi za haraka haraka za ajira zimepatikana hapa. Na ndio maana tunataka miradi ya maendeleo iwepo inatekelezwa muda wote, ili watu wasikae bila kufanya kazi. Wako watu wengi wana nguvu za kufanya kazi na wana hamu ya kufanya kazi, ila hawapati fursa za kufanya kazi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi lazima kiwe mstari wa mbele katika kutengeneza fursa ya vijana kupata maeneo ya kufanya kazi. Yale tunayoyasemea katika sera zetu lazima chama chetu kiyafanye kwa vitendo. Kwa hiyo nasema viongozi wote wa chama nawashukuruni sana, lakini pia kipekee nawashukuru wadau wanaoshirikiana na chama kutekeleza miradi hii. Maana bila wao nao tusingeweza kufika hapa tulipofika. Kwa hiyo wadau tunawashukuru kipekee. Naomba kasi ya kuendelea kuboresha miradi yetu iendelee, na sisi kile itakavyowezekana tutaona namna ya kusaidia kufanikisha zaidi. Na mwenyekiti alikuwa ananiambia hapa, alitamani, ulisema Kwa kweli nilipokuwa nakuja, mwenyekiti aliniomba kwamba tufanye fundraising. Shughuli ya kukusanya fedha kwa ajili ya miradi yetu ya maendeleo hapa. Na nikamkatalia, nikamwambia mambo ya kukusanya fedha haendi kama tetemeko la ardhi linakuja ghafla, mnajipanga, mnaandaa muda mrefu, mnajiandaa ndio mnafanya fundraising. Kwa hiyo nikasema basi wakati sasa mnajipanga na jambo hili, huo muda utakapofika, maana wakati mwingine mnaweza mkaja kufanya mwezi wa 10, wa 11, na nyie mlitegemea mumwalike katibu mkuu, pengine muda mtakaofanya hiyo shughuli katibu mkuu atakuwa mwingine, au sio? Lakini kama katibu mkuu ninachosema sasa kinatekelezwa, hata kama wakati huo atakuwa nani mwingine. Kwa hiyo niseme mtakapofika kwenye hiyo fundraising, ofisi ya katibu mkuu itachangia milioni 20.